Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Somo letu la leo linahusu mujtamau alislami, jamii ya nini? Ya Kiislamu. Huko nyuma tulisoma maana ya jamii ya Kiislamu. Tunaposema jamii ya Kiislamu tunakusudia nini? Lakini kuna taarifu inayohusu umma wa Kiislamu na kuna taarifu inayohusu daulatu alislamia. Kila kimoja kinatofautiana taarifu yake na kitu kingine. Sasa leo tunasoma adadu ad-duwalu al-islamia fil alam. Tumefahamiana vizuri? Idadi ya mataifa ya Kiislamu ulimwenguni. Idadi ya mataifa ya Kiislamu ulimwenguni. Sasa tunaposema kwanza daulatul islamia tunamaanisha nini? Tunaposema daulatul islamia maana yake tunamaanisha ni kupatikana idadi ya watu au wananchi wanaoishi katika hilo taifa zaidi ya asilimia 50 wakawa ni nani? Wakawa ni Waislamu. Inapopatikana idadi hii kwamba asilimia 50, zaidi ya 50 wakawa ni Waislamu, tunasema kwamba hiyo ni nani? Hiyo ni daulatu al-islamia. Kama ambavyo inapopatikana, sawa, inavyopatikana idadi ya wakazi kwenye jamii wakazidi asilimia 50, hiyo inaitwa jamii ya nini? Inaitwa jamii ya Kiislamu. Wanapopatikana kwenye taifa jamii ya watu wengi wakawa ni Waislamu zaidi ya asilimia 50, hiyo inaitwa daulatu Islamia. Tumefahamiana vizuri? Sasa leo tunaangalia haya. Maana yake ni tunaposema adualu alislamia, si ndivyo? Tunazungumzia adualu dhatu aghlabiyati almuslima, ni yale mataifa ambayo ndanimo kuna idadi kubwa ya nani? Ya Waislamu, si ndivyo? Yumkin aidan tasnifi adualu alislamia, yawezekana vile vile tukatunga msamiati kwamba daula ya Kiislamu, sawa, bitariqin ukhra, katika njia nyingine tunamaanisha nini? Hiya dualu lati yatakawanu aghlabu sukani yakunu aghlabu sukaniha almuslima, ni kupatikana idadi kubwa ya wananchi ambao wakawa ni Waislamu. Dola hiyo itaitwa ni dola ya nini? Ya Kiislamu. Ai fiha tazidu an 50. Tumefahamiana eh? Min almuwatinina alladhina ya'taniquna alislam, ni kupatikana zaidi ya asilimia 50 ya wakazi ambao wamejiunga katika nini? Katika Uislamu. Tumefahamiana vizuri? Sasa ukija katika hii nadharia hii na hii taarifu ya daulatul islamia, maana yake ni hivi. Katika mfano wa hii hali utaona sasa mataifa ambayo kule kwenye taarifu ya kwanza tumeona kwamba ni mataifa 50 na ngapi? 55. Tumeelewana vizuri? Kwenye taarifu ya kwanza tumeona ni mataifa mangapi? 55. Sasa ukija ukatazama hii taarifu ya pili unaona kwamba sio tena mataifa 50 na ngapi? 55, bali ni